Naibu wa Rais Rigathi Gachagua ameshtakiwa kwa kauli alizotoa dhidi ya mkurugenzi mkuu wa shirika la taifa la ujasusi Noordin Haji.
For the utterances that he made.
Kwa mujibu wa wakili Danstan Omari anayemwakilisha mwanaharakati katika kufungua kesi dhidi ya naibu rais, matamshi ya Gachagua yaliashiria kuwa Haji alisababisha vyombo vya usalama kushindwa kudhibiti hali wakati wa maandamano ya Jumanne.
He alleges that one Noordin failed to give the president proper advice on how to contain that demonstration. In the deputy president's allegations, the third one, he says that his source of information are senior police officers. I have filed a petition challenging the National Cohesion plus the Ethics and Anti-Corruption Commission to investigate the deputy president, one, on those utterances.
Omari anasema mkurugenzi mkuu wa NIS haripoti kwa mtu mwingine yoyote ila rais wa Jamhuri ya Kenya.
Any form of information, any form of intelligence reports are only for the consumption of the president, not the deputy president.
Wakati huo huo, chama cha kitaifa cha viongozi wa Kiislamu NAMLEF kinachoongozwa na Sheikh Abdullahi Abdi kinamtaka naibu wa rais Rigathi Gachagua ajiuzulu iwapo anahisi serikali ina joto kali.
When you discuss the office of the head of the intelligence publicly and you ask him to resign, we ask the question, is that what the constitution of this country says? And if the deputy president does not follow the constitution, does he have the legitimacy to remain in the office? It should not be translated that most probably some of us are making this statement because we are Muslims. It's not that. The office, the person holding that office is a Kenyan. He needs protection for our own security. So because of that, we feel that actually that he has crossed the red line.
Hisia hizo ziliungwa mkono na wenzao mjini Bungoma waliongozwa na Imam Malik. Huko Garissa, baraza la maimamu na wahubiri wametoa shutuma kama hizo dhidi ya naibu rais.
Wewe ni kiongozi wa Kenya jumla na unataja vituko kama hizo, tumeshangaa. Hatukuwa tunatarajia mtu kama wewe aongee hivyo ama atende vitendo kama hiyo.
John Makuba, K24 TV.